Mheshimiwa Simai Mohamed Said, Mheshimiwa Alan Thomas Mvano na Mheshimiwa Juma Kawambo wajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, na mie nianze kwanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia kuweza kufika hapa leo na kuweza kutoa mawazo yangu, lakini pia kumchangia Mheshimiwa Waziri. Lakini mara nyingi huwa nasononeka ikiwa mgombea alomaliza, mzungumzaji aliyemaliza ameshusha nondo sio za kutosha. Sasa nafikiria na mimi nayefuata hapa, hata ninachokisema wabunge wenzangu natumai pia watanisikiliza. Nimpongeze sana Mheshimiwa mbunge kwa mchango wake mzuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati nakuja Dodoma nilimtafuta Mheshimiwa Waziri nikimuomba atake nisaidie kuweza na mimi kufunga mtandao katika nyumba ambayo naishi ili niweze kusema majukumu yangu. Nikampigia simu, nikamtafuta, nikapita, nikahangaika, mwisho nikamkuta nje hapo bungeni. Lakini hadi leo huo mtandao bado sijaupata. Sasa najiuliza mimi, ilikuwa mimi mmoja mbunge, mtu mmoja katika Tanzania milioni 60, tunajenga mategemeo kama haya, mwenye dhamana na watendaji wake huko chini wawe wepesi katika kutegemea jinsi gani mifumo na kuunganisha na mtandao. Maana huko nikiamini mtu kama Profesa Mkenda kutoka Wizara ya Elimu wana matarajio hayo hayo, wawekewe mifumo yote pamoja na kuunganishwa. Sasa mimi nataka niseme tu kwamba Mheshimiwa Waziri, jitahidi sana kuwa mwepesi, kwa sababu swala la wizara yako mawasiliano, teknolojia ya habari, pamoja sisi kule Zanzibar tunayo inaitwa na ya ubunifu. Lakini najua ubunifu umo ndani ya wizara yako umo. Na Mheshimiwa Ziana amezungumza pia swala la startups. Hao ni wabunifu wanahangaika, wanapokuja na mawazo, wizara yako lazima muwe wepesi kuwasikiliza. Dunia sasa kwa hali inavyokwenda, wazo dogo tu basi linaweza likazaa vitu vizito. Na ili hawa waweze kufaidika, hawa watu wenye ma startups, unahitaji kwa vitu vya serikali, mnaweza mkaweka katika legal framework ikawa vizuri, lakini pia wengine hawa wanakuwa hana elimu ya kutosha, lakini wana kutegemea wewe, lakini wanahitaji kuwa na maeneo kama za incubation, sera rafiki, wasio na stress, lakini pia access to financial services. Kwa ni muhimu sana hawa vijana ambao tunawazungumzia wanapopiga hodi katika wizara yako, basi mapokezi yake yawe vile kama mtu ambaye anakwenda kuposa. Maana ukitaka kuposa huendi saa 8 za mchana, unakwenda magharibi au baada ya asiri. Mtu kishakula, kishasali, kishapumzika, unapewa kahawa yako. Kwa hawa vijana wanapokuja katika wizara yako, lazima kutoka point A mpaka Z mapokezi yao yawe mazuri. Lakini pia lazima tuhakikishe kwamba ujue huo mfumo wote tunaotaka wa digital economy, this ministry will be the epicenter. Mifumo utakayoisimamia, kazi utakazozifanya, ushauri utakaotoa. Mimi nitaisubiri Wizara ya Utalii. Huko kuna mambo kibao yanakuja huko, tunategemea hasa katika masuala ya mifumo, kutoka security, how to board a plane, kila kitu chote yatategemea katika jinsi ambavyo wewe Mheshimiwa Waziri na watendaji wako mtaweza kuyafanya. Lakini pia kuna kitu mimi kinaniudhi sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Kila ukitaka kujisajili katika kupata kadi ya simu mpya, lazima uwe na kadi ya NIDA. Ni vizuri kweli mtu kumtambua. Sisi kwetu Zanzibar tuna kadi ya Uzanzibari. Lakini nalosema hili nataka mnifahamu Mheshimiwa Mwenyekiti na waheshimiwa wabunge. Kule Zanzibar mimi nao watu kutoka Tanzania bara kibao. Wazee wao wamekuja washafariki. Mtu atoke leo ende zake mpaka Sumbawanga, ende zake mpaka Kigoma, aje Lindi au wapi kutafuta cheti cha kuzaliwa. Hana kadi ya NIDA, lakini anayo kadi ya Uzanzibari na tunamtambua kama Mzanzibari. Lakini hawezi kupata kadi ya NIDA, hawezi kwenda pahala pote akafanya mambo ambayo akamwendea. Nachokuomba, jitahidi sana, panga utaratibu, kadi ya Mzanzibari itumike katika usajili wa kununua kadi za simu. Hamna takofi. Haya. Lakini pia kuna mgao wa Zanzibar. Mheshimiwa Mwenyekiti, amezungumza Mheshimiwa Said Ali Mbaruk, mbunge kupitia Baraza la Wawakilishi na ambaye ni mwakilishi wa Gando pia. Hoja ya TCRA kwenye mgao, Sio kwamba tukizungumza hapa tunajaribu kuja na maneno, manake maisha sisi haturidhiki Wazanzibari. Naomba tuondoe dhana hiyo potofu. Tunachokizungumza ni vizuri Wazanzibari na Watanzania wakajua katika mapato yanayopatikana na TCRA Zanzibar wanafaidika vipi, kwa sababu na wao wana serikali ya kuendesha. Kwa hiyo unapokuja hapa utueleze, ili na sisi tunapoenda katika baraza la wawakilishi wabunge watano, katika ripoti zetu tutaweza kusema kwamba kweli waziri alijibu na haya tumechukua hizi taarifa tumekuleteni wajumbe wa baraza la wawakilishi na serikali mpokee. Hali kadhalika kuna huu mfuko wa mawasiliano ambao kuna 1% na wanachangia hizi kampuni. Mnajenga minara maeneo tofauti. Lakini Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunapoamua kujenga minara kupeleka katika maeneo tofauti, Zanzibar msitie katika kapu moja. Tuna maeneo sisi pia tunahitaji huduma. Muiangalie Zanzibar, muipe assessment yake kwa haki ambayo ilikuwepo. Hatuwezi mkasema hapa kwamba tunakwenda kwenye swala la elimu, Tanzania kuna watu milioni 60, sisi tuko 1.8. Unaambia Division 1 waliopata Tanzania nzima tunatoa takapu hilo moja, utakuta pale wako wawili tu kwa ratio. Kama ukisema huyu kapata 1.7, 1.3, sisi tutakuwa tuko ngapi? Kwa sababu tuko kidogo. Sasa lazima mnapofanya jambo na sisi mtuangalie. Hata kwenye swala la polisi mfano, unasema tunahitaji polisi. Polisi Zanzibar wako wengi, lakini Zanzibar tunategemea tourism. Ulinzi na usalama wa wageni na mali zao ni cha msingi. Kwa katika hili ni vizuri ukaangalia na Zanzibar ukaipa nafasi yake. Na hata hilo katika swala la kadi lilozungumza, mimi hilo linanigusa sana na ningependa kuona haya mambo yanafanyika. Na pia niseme tu katika hizi kazi zote tunazozungumza katika swala la digital literacy, hizi smartphones matumizi yake, lakini mchangiaji mmoja ameongea katika mambo tunayoona. Mimi mwenyekiti napata tabu sana kwamba kuna maeneo ukienda nje kuna matumizi ya vitu tunasema under 18 is not allowed. Tobacco, vilevi na maeneo mengine. Lakini najiuliza mbona humu katika mitandao humu ndani watu wana vitu vingi sana na vizito, tunavidhibiti vipi sisi kwa watoto wetu? Naanza kuona katika TV sasa hivi kuna nchi wanaanza kutoa taarifa under 16, under ngapi, watu wapate kuona. Mimi hata sengine mwanangu au pengine majirani zangu watoto wao wana information kwa umri wao, kwa malezi yao, kwa jinsi sisi wa Tanzania tulivyolelewa, mbali ya dini zetu na madhehebu tulipotoka, mengine sio kwa muda huu wanaotakiwa waone. Kwa lazima udhibiti uwepo. Kama mtu kaamua kuibia ibia asije akaingia kwenye VPN, tena hapo kajilazimisha, lakini kuwe kuna control. Hakuna nchi yote duniani, hata katika kibiashara, you cannot expand without control. Kama wewe hata binadamu, kama unataka kula nyama chakula cha asubuhi ukitie ule huku, mchana ukule manyama ile canteen uyatie huku, na usiku utatapika tu. Kwa lazima mipango yetu tufanye mambo yetu kwa mpango. Kwa hiyo mimi Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kweli sina mimi yangu alikuwa ni hayo, nimemkumbusha Mheshimiwa Waziri kwa sababu Mheshimiwa Waziri ni rafiki yangu, tutafanya kazi pamoja. I hope hutanunia ukiniona, na leo kesho utanipelekea mtandao ujue tu kwamba Watanzania wanakutegemea wewe katika swala zima la kuweza kutupelekesha hizi huduma na mifumo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi sizuii fungu, naunga mkono hoja 100% juu ya 100, lakini nitafurahi pia atakapokuja Watanzania na Wazanzibari alete yale maelezo katika bajeti yake. Nashukuru sana. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.